Majitu yalikuwa yakizurura mitaani, lakini watu walionekana kama hawaoni. Hata mtu aliposhikwa na kuomba msaada, wapitapo walijifanya hawajasikia. Sababu yake ni kwamba huku siku za usoni, kila mtu alikuwa amezungukwa na kibubujiko cha kidijitali. Kila asubuhi kitu cha kwanza walichofanya ni kufungua kibubujiko chao. Ndani yake waliweza kufanya walichotaka, kuanzia kupiga gumzo na marafiki hadi kuangalia mubashara vipindi vya wasanii wao wapendwa. Hata kutembea kuliongozwa na mishale na kwenda chooni kulikuwa na maelekezo ya daktari. Amy naye alikuwa mtu wa kawaida mwenye furaha, akiishi maisha yake ndani ya kibubujiko. Lakini siku moja alipokuwa akiangalia mubashara ya msanii wake, mwanamume mgeni alijitokeza ghafla kutoka kwenye kibubujiko chake, akamuonya kwamba dunia ilikuwa hatarini. Alimsihi afunge kibubujiko na akimbilie usalama. Amy bila kujua hatari, alimzuia yule mwanamume na kuendelea kucheza na msanii wake. Bila yeye kujua, tishio lilikuwa likimkaribia taratibu. Kesho yake Amy alikwenda kazini kama kawaida, lakini alipokuwa akichatisha na rafiki, ghafla msichana akajitokeza akimpa ofa ya dola milioni 5 iwapo tu angefunga kibubujiko na kuangalia kilichomzunguka. Mwanzoni Amy hakusadiki maneno ya msichana yule, lakini kwa kusukumwa na udadisi akazima kibubujiko. Lakini kwa mshangao mkubwa alimuona mfanyakazi mwenzake akimezwa na jitu la kutisha. Amy alipatwa na hofu kuu, akasukumwa kufungua tena kibubujiko ili asisahau kilichotokea, lakini njia hii ya kujidanganya haikufanya kazi. Hapo ndipo msichana na yule mwanamume walipojitokeza tena, wakamsihi azime kibubujiko na aondoke. Ingawa Amy hakutaka, alikumbuka lile jitu na mwenzake aliyemezwa, akaamua kusikiliza ushauri wao. Kwa ujasiri, Amy akazima kibubujiko na kusimama tayari kuondoka, lakini bila mwongozo wa mishale ya kibubujiko alikuwa kama nzi asiye na kichwa, akipapasa huku na kule bila mwelekeo na kugonga meza kila upande. Kwa haraka ya kuondoka, alilazimika kufungua tena kibubujiko. Kwa msaada wa mishale aliweza kutoroka ofisini. Alipokuwa karibu kupanda lifti kuondoka, jitu likaibuka ndani ya lifti. Hata hivyo, mishale ikaendelea kumwelekeza ingie. Ingawa Amy nilijua si sahihi, kwa imani kubwa katika kibubujiko chake aliingia tu. Bahati nzuri, jitu halikumshambulia. Baada ya hapo, Amy alifika sakafu chini salama, lakini kabla hajafanya hatua chache, kibubujiko kikazima kwa kukosa nguvu. Yule mwanamume akamwelekeza akimbilie jengo namba 55 lililokuwa karibu, lakini kabla hamjamaliza kusema, kibubujiko kikazima kabisa. Kwa hofu na kukata tamaa, Amy alikimbia kutoka kona moja akaingia barabarani, lakini hakufika mbali, akaenda kugonga nguzo kwa kishindo.